Wapenzi watazamaji wa Madam T Channel, karibuni tena kwenye channel yangu. Jina langu ni Madam T. Kama wewe ni mgeni hapa, please subscribe, share, comment na like. Na kama wewe ni mara nyingine tena umerudi hapa, asante kwa kuja. Karibu sana na kukaribisha na jiunge na familia hii. Siku ya leo kwenye kipindi chetu cha maisha ya, tuko na kijana ambaye atatueleza kwa ufupi anaitwa nani, amepitia nini, anajishughulisha na nini, kwa sababu mara nyingi mabinti wengi wamekuwa wakifunguka yale wanayopitia kwenye maisha yao, lakini leo iko tofauti kidogo. Tuko na kijana na ataenda kutuambia nini amepitia na mpaka sasa anajishughulisha na nini. Karibu sana mgeni wetu, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yohana Mayunga, napatikana maeneo ya Igoma.
Igoma sehemu gani? Igoma kubwa.
Igoma Magharibi B.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na kazi za ujenzi. Mimi ni fundi ujenzi. Yeah, ni kazi ninayojishughulisha nayo.
Katika kazi yako umekutana na changamoto gani?
Katika kazi yetu hii ya ujenzi au kazi yangu ya ujenzi, changamoto zipo nyingi. Kuna changamoto, unaweza kujenga, ukakutana na changamoto, labda unaweza ukaumia, lakini kikubwa tu usikate tamaa au usivunjike moyo.
Na kwa nini ulichagua ujenzi na si kazi nyingine?
Nilichagua ujenzi tu kulingana na mazingira ninayoishi, kwa sababu kuna kazi sawa zipo nyingi, lakini kazi ya fundi ujenzi ni kazi ya watu wote. Hata wewe yaani mtu yoyote tu anaweza kaamua afanye kazi ambayo yenyewe haina kisomo sana, labda naweza nikasema hivyo, ni ya kujifunza kupitia mtaani.
Umejifunza wapi?
Nimejifunza tu mtaani kwa mafundi wenzangu ambao wao labda walipitia hata njia ya kujifunza mashuleni VETA, lakini mimi ndo nikawa ndo miongoni mwa wao, nilikuwa nawafuata kama kibarua.
Faida katika kazi yako ni faida gani umepata kutokana na kazi yako?
Faida ipo kubwa, maana hiyo ndo kazi niliyoweka mjini. Yeah. Nimeweka mjini hiyo kazi, maana hiyo ni kazi ya kila siku. Kama ukifanikiwa ukipata labda neema, ni kila siku unaweza ukaingia kazini, unatoka na chochote, unajisaidia.
Kwa mfano unaweza ukasema nimefaidika, nimenunua nyumba, nimenunua gari, nimenunua kiwanja. Yani faida mojawapo unaweza ukaitaja ili mtazamaji anayekuangalia anayetamani kufanya kazi ya ujenzi akajua kumbe kazi ya ujenzi ina faida.
Kazi ya ujenzi faida yake ipo. Kwa kuwa nimeingia sasa hivi na kama mwaka mmoja, siwezi nikasema kwamba labda nimefanya nini. Ila nashukuru kwa hiyo kazi imenifanya nipate tu maisha kifupi. Maisha naona kama vile yanaelekea kuzuri nilipojiunga na hiyo kazi. Maisha yangu naona kama vile yanabadilika, lakini kwa mbele zaidi naweza nikapata tu chochote kile.
Unawashauri nini vijana ambao wanatamani kujiunga na kazi ya ufundi?
Vijana washauri wasikate tamaa, hizo kazi zinatoa, zinalipa. Maana kazi ukipata kwa unaweza ukafululiza kufanya kazi. Maana kama wewe ni fundi, kama mimi hapa sasa ni fundi.
Ndio.
Naweza nikawa sijachukua contract. Naweza nikawa yani naenda tu nimealikwa na mtu. Nalipo 20,000. Kwa akili sasa kila mtu tuna akili yake, unaweza kusema kwamba hiyo 20,000 ifanyie nini?
Ndio.
Yeah. Ambayo ni kazi rahisi ndio ni ngumu, kwa sababu 20,000 kuipata bila ufundi ujenzi labda hata kwa biashara ni ngumu kwa siku tu.
Kwa hiyo kwa siku fundi kawaida analipwa shilingi ngapi?
Kwa kawaida tu anaweza akalipwa 20,000. Yaani ndio bei elekezi 20,000.
Fundi.
Ya fundi.
Na msaidizi wake?
Msaidizi 10,000, 8,000. Hizo ndio bei za wasaidizi.
Napenda kujua zaidi kuhusu maisha yako. Wewe umesema unaitwa Yohana, ni fundi ujenzi, unajishughulisha na kazi za ujenzi. Je, umeoa?
Nilikuwaga nimeoa. Yeah, nilikuwaga nimeoa. Lakini kwa sasa sina mke. Tuliachana na huyo mwanamke nilikuwa nimeoa.
Kwa nini mliachana?
Ni changamoto tu za maisha, tushindwe kuelewana. Naweza nikasema hivyo labda.
Yaani utuelezee sasa hizo changamoto ulizokutana nazo ili mwingine asije akakutana nazo kupitia wewe.
Nilikuwa naishi vizuri tu na familia yangu na mke wangu, maana nimebahatika kuzaa naye watoto wawili.
Ndio.
Nilikuwa naishi naye tu vizuri.
Mwisho wa siku kazi zetu kama nilivyotanguliza kusema awali kwamba waga zina changamoto. Kazi zikawa ngumu kupatikana, vibarua ikawa ngumu kupatikana. Kwa hiyo mwenzangu, kwa maisha niliyokuwa naishi naye, labda kipindi cha kazi nyingi, akawa ameizoea.
Ndio.
Umeona, ilipokuja changamoto sasa vibarua vikawa vichache, mwenzangu labda akatumia hiyo fursa kuona kama vile naanza kumsaliti katika ndoa. Unajua wanawake
Lakini sio wanawake wote.
Nitasema wanawake wote na yeye, maana na yeye ni yule ni mwanamke.
Kwa hiyo wanawake wote wana tabia kama alizokuwa nazo mwanamke wako.
Kwa sasa kwa upande wangu naweza nikasema hivyo. Lakini
Hautarajii tena kuoa.
Matarajio yapo, nitaoa lakini kwa baadaye sana.
Sasa kwa nini unasema wanawake wote wana tabia kama alizokuwa nazo mke wako na unatarajia kuoa? Unatarajia kuoa mwanaume?
Nitaoa mwanamke maana ndio maandiko yalivyosema kwamba nitakuwa na msaidizi. Hata
Kitendo gani hasa kilikufanya ukamchukia?
kitendo tu kilichonifanya nikamchukia, mimi nilikuwaga kazini. Kama unavyojua kazi zetu hizo unaweza ukaitwa mbali, nikawa mbali kidogo na nyumbani. Bila kukorofishana na mwenzangu, nikakuta tu nyumbani hayupo, kabeba kila kitu ndani. Nikakuta tu funguo, yani ameweka kwenye mlango na kufuli, ameegeshea hajafunga, lakini kuingia ndani nikakuta hamna kitu na yeye hayupo.
Hamna kitu kabisa chochote.
Vitu chochote hamna tofauti na pazia, maana ndo alichoniachia pazia na nguo zangu kidogo baadhi.
Nguo zingine pia alibeba.
Ya, nguo zingine alibeba.
Hapo ulipokuwa unaishi hakukuwa na majirani wenye namba zako, huenda wakupigie simu kukupa taarifa ya tukio lililokuwa linaendelea?
Majirani wapo, walikuwepo, baadhi ya majirani walikuwepo waliomshuhudia, lakini wao walidai kwamba kwa maana nilikuwa na siku 2 au 3 sijaonekana pale nyumbani, labda nimetoa wito wa kuhama pale nilipokuwa naishi, jinsi walivyokuwa wanatoa maelezo. Maana walipomuuliza akasema anahama. Kwaona mimi sasa muda ule sionekani. Hawakunipigia simu kwa wakati, labda ilipita kama masaa 6 ndo nikaona message kwamba umehamia wapi, mbona hujatuaga sisi majirani zako. Nikastuka, hilo yani hiyo message ikanistua sana. Ikabidi sasa na mimi nitoke sehemu ya kazi nikimbie wapi? Nyumbani. Nilipokimbia nikakuta hivyo, nikawaeleza tu bana, mimi sina taarifa yoyote, mimi nilikuwa kazini. Labda kilichotokea tu ndo hivyo, labda nimeibiwa na mwanamke naishi naye.
Mke wako sasa alikuibia.
Ya mke wangu.
Ulijitahidi kumfuatilia labda alipohamia?
Nilijaribu kumfuatilia kwenda nyumbani kwao kwa mama yake mdogo, nikakuta hajafika. Baadaye kwenye saa 12 jioni akawa ananipigia simu anasema yuko maeneo ya Kisesa, amepanga chumba, anaishi huko na wala nisimtafute.
Yeye mwenyewe akakupigia simu.
Ya, akanipigia simu yeye mwenyewe.
Na alivyokuambia usimtafute, kweli wewe haukumtafuta?
Niliendelea kumtafuta kwa sababu aliondoka na watoto ili nijue zaidi. Baadaye akaniblock. Ya, akaniblock namba, nikawa nimpigia kwa namba zingine akijua sauti yangu na hiyo namba anaiblock. Ndio hivyo.
Usalama wa watoto wako kwa sasa hivi ukoje?
Usalama kwa watoto wangu sasa hivi sijajua sana, siwezi nikasema sana maana ni sio muda sana. Lakini sijajua tu mpaka sasa hivi sijajua, maana simpati vizuri kwenye mawasiliano.
Ulichukua hatua gani baada ya hilo tukio kukutokea?
Nilienda kwenye uongozi, nilienda ngazi ya mwenyekiti. Nilipofika ofisi ya mwenyekiti nikaeleza, nikawa mwenyekiti nimempa namba ya huyo mtu. Majibu tu anayojibu hata mwenyekiti alipompigia simu hayakuridhisha, maana ndio maana mwenyekiti akasema kwa kuwa ana watoto na vitu alivyobeba mwache. Mwachie tu au usimfuatilie tu, yani mwache hata kama wakurudi atarudi. Ndio majibu niliyotoa kwa mwenyekiti.
Baada ya mwenyekiti haukuchukua uamuzi hata wa kutafuta wazazi wake, ndugu zake, kuambia kilichotokea?
Nilijaribu kumtafuta mama yake. Mama yake akasema hajaonekana hata nyumbani na wao hawampati kwenye simu. Mimi ndo akaanza kuniambia nimtafuta aliko ili niwape taarifa, maana wanajua yuko kwangu. Ndio hicho tu wazazi wake ndio walichoniambia.
Mpaka sasa mna mawasiliano na huyo dada?
Hivyo hivyo ukimpigia simu Akipokea akijua sauti yako na kublock. Yaani mawasiliano ndo yaani hayaeleweki tu kifupi.
Kwa hiyo mpaka sasa hujui usalama wa watoto ukoje?
Kusema kweli sijui kweli kwamba usalama wa watoto ukoje.
Ndani ya nafsi yako unahisi nini kifanyike ili kuepukana na matukio kama haya?
Cha kufanya tu ni kuwa makini. Nikiwa makini na wenzetu. Nikiwa makini tu na wenzetu.
Ulimfahamu kwa muda gani kabla haujaamua kuishi naye?
Kwa miezi 3.
Nini kilikuvutia mpaka ukaamua kuishi naye?
Nilikuwa naye tu kimahusiano ya kawaida, baadaye akasema ana ujauzito. Ikabidi tu kwamba kwa kuwa na ujauzito njoo tuishi wote. Yeah, ndio ikawa hivyo.
Baadaye akaondoka kutokana na ugumu wa maisha uliopitia.
Ya, yaani kulingana na ugumu wa maisha ndo nahisi ndo changamoto iliyomtoa kwangu, labda akaenda alipo sasa hivi.
Umejifunza nini kutokana na hilo tukio?
Nimejifunza tu ni kuwa makini. Kikubwa ni kuwa makini na wanawake, na ukitaka kuwa na mahusiano na mtu mchunguzane kwanza, mjuane tabia, ndio ifikie huko hiyo sehemu ya kuoana.
Unaweza ukawaambia nini vijana wa Kitanzania ambao wanakuwa kwenye mahusiano ya muda mfupi na wanaamua kuanza kuishi pamoja bila kuchunguzana? Unawashauri nini?
Na washauri wawe makini pande zote mbili, yani wawe makini sana, kisije kikawakuta kama kilichonikuta mimi. Yeah. Mimi kwa watu watakaonielewa kwamba kuwa makini na wenzetu wanaweza wakafaidika, lakini wasiponielewa yatawakuta kama yaliyonikuta mimi.
Kwa hiyo mpaka sasa haujisikii tena kuishi na mwanamke yeyote yule?
Kwa sasa sijisikii. Kwa muda huu kweli sijisikii kuwa na mwanamke yeyote yule. Yeah.
Kutokana na hilo tukio lililokukuta.
Maana bado linaniumiza sana.
Pole sana kwa kile kilichokukuta.
Nimeshapoa. Maana ni miezi miwili sasa hivi imepita. Miwili, miwili. Kwa hiyo nimeshapoa.
Kwanza mlikutana katika mazingira gani?
Katika kazi zetu tu, katika kazi zangu za ujenzi, tulienda kujenga kwao, tukaonana pale, tukapeana namba za simu. Ndio hivyo, mawasiliano yakaanzia hapo.
Mahusiano yakaanzia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo huku Mwanza hana mwenyeji kabisa, tofauti na mama yake mdogo.
Hana mwenyeji mwingine tofauti na mama yake mdogo, ambapo pale tena hata kipindi kile ametoka hakurudi pale. Hatukujua alikoenda. Kwa taarifa yake tu alisema ameenda Kisesa, wala kwa ndugu zake hakuenda. Yeah.
Mama yake mdogo umejaribu hata kwenda hapo kwa mama yake mdogo kufanya mazungumzo ili nini kifanyike kuhusu usalama wa watoto?
Nilienda pale akasema kwamba kama kakuficha aliko wale ni watoto, ina maana atakutafuta atakwambia tu ukweli. Yeah.
Watoto hajawahi kukupigia simu kukuuliza labda watoto, kukwambia labda hali ya watoto ni mbaya au mtoto anaumwa au mtoto anahitaji kitu chochote, hajawahi kufanya hivyo?
Kusema kweli bado sijapokea simu ya hivyo. Yaani kwa kifupi tu waga nitafuti, mimi ndio waga namtafuta mara moja moja.
Na ukimtafuta anapokea.
Anapokea akijua sauti, ana block.
Pole kwa kile kilichokukuta mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia na kama ulivyoona, vijana pia wanapitia changamoto mbalimbali. Kijana Yohana ametuambia na ametueleza changamoto ambazo amepitia katika maisha yake. Na mimi ninavyojua, changamoto yoyote unayokutana nayo kwenye maisha inakufundisha jambo fulani au inakukomaza kitu. Na kama maandiko yanavyosema, Mungu hawezi akaruhusu jaribu likufikia ambalo anajua huliwezi. Anajua jaribu fulani unaliweza na atakupa mlango wa kutokea. Kwa hivyo Yohana, usikate tamaa kwa kile kilichokutokea. Mungu huenda ameruhusu kikutokee ili ujifunze jambo fulani. Umenielewa? Usikate tamaa, endelea na kazi zako za ujenzi. Si unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha, eh? Kwa siku moja utafikia malengo yako. Malengo yako hasa katika maisha ni yapi?
Malengo yangu katika maisha ni kupambana. Ni kupambana kutafuta maisha. Yeah.
Unatamani siku moja uje kuwa nani?
Mimi zaidi natamani kuwa injinia mkubwa. Yeah, ikiwezekana niwe injinia labda hata wa mkoa au injinia wa jiji. Yeah, malengo yangu ndo hayo.
Umeshachukua hatua zozote huenda za kuongezea elimu ambayo umeipata mtaani, uongeze elimu ili kufikia hiyo ndoto unayotamani kuwa injinia?
Nimeshafanya njia, nimeenda VETA.
Yeah.
Nimetuma maombi. Yeah. Yaani kilichobaki hapa nasubiria tu simu nikaendelee, nikajiunge kuendelea kozi pale.
Kozi gani hiyo?
Hii tu ya ujenzi.
Ya ujenzi. Hongera sana kwa hatua uliofikia, naamini hatua hiyo ni kubwa sana na utafikia ndoto zako. Kijana Yohana, asante kwa kuja na asante kukubali kushare story yako na sisi. Kwa namna moja tumejifunza jambo moja au jingine. Umesema ni fundi. Kwa wale mnaohitaji kujengewa nyumba za aina mbalimbali, tunaweza tukachukua mawasiliano yake na anaweza akayataja, ili wewe unayetamani kujengewa na fundi Yohana ukapata mawasiliano yake kutoka kwake moja kwa moja. Tunaomba tutajie namba zako za simu.
Namba yangu ya simu 0757 83 29 46.
Rudia tena.
Namba yangu ni 0757 83 29 46.
Kama mlivyozisikia, hizo ndo namba zake za simu. Yohana, asante kwa kuja, asante kwa kutazama na karibuni sana katika chaneli yangu. Mwisho wa kipindi chetu huwa tunamuuliza maswali matatu Yohana, na akipata maswali hayo atapata zawadi. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kuna box letu la zawadi hapa. Kwa hiyo nitamuuliza maswali matatu na baada ya kujibu maswali hayo atapata zawadi ambayo tumemwandalia kwa siku ya leo. Yohana, uko tayari?
Ya, niko tayari.
Una hakika utayapata maswali yote?
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu naweza nikayapata.
Amina. Swali letu la kwanza linasema, rais wa Tanzania, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Julius Nyerere.
Julius Nyerere. Amezaliwa wapi?
Amezaliwa Butiama.
Butiama. Asante sana. Swali la kwanza amelipata na tunaenda kwenye swali la pili. Swali letu la pili linasema, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Rais wa tano Joseph Pombe Magufuli.
Joseph Pombe Magufuli.
Yeah.
Alizaliwa wapi?
Chato.
Chato. Asante sana. Swali la pili pia amelipata na tunaenda kwenye swali la tatu ambalo akilipata pia ataondoka na zawadi yake. Uko tayari kwa swali la mwisho?
Ya, niko tayari.
Sasa hivi Tanzania ina jumla ya marais wangapi?
Sita.
Unaweza kututajia rais wa kwanza mpaka wa sita?
Ya, naweza nikataja.
Tuanze.
Nyerere,
Ehe.
Mwinyi,
Mhm.
Mkapa,
Mhm.
Kikwete,
Mhm.
Magufuli na Samia.
Mhm. Hongera sana, karibu na ufungue zawadi yako uone tumekuandalia nini kwa siku ya leo.
Nashukuru sana.
Haya, karibu sana.
Nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, karibu tuone zawadi ya Yohana tumemwandalia nini kwa siku ya leo. Karibu fungue tuone. Unasali?
Ya,
Unasali kanisa gani?
Pem.
Liko wapi?
Liko Igoma
Kwa mchungaji nani?
kwa Askofu Kitula.
Umepata zawadi gani
Nimepata zawadi ya notebook na kalamu
ambayo itakusaidia kuandika nini?
kuandika masomo ambayo tutakayojifunza kanisani.
Hongera sana na karibu tena katika kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wa Madam T Channel, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kama hauja subscribe, please subscribe kwenye chaneli yetu, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa katika chaneli yetu. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Karibu tena, tutaonana kipindi kingine. Bye.